Hivi ndivyo hali halisi ilivyo usiku huu hapa katika eneo la Kihonda kwa Bwana Jela, manispaa ya Morogoro, baada ya mvua kubwa kunyesha mchana wa leo na kusababisha maji kujaa katika eneo hili, ambapo usiku huu watumiaji wa usafiri wameendelea kukumbana na changamoto kutokana na kuwepo kwa adha hiyo.
Kusema kweli kama mimi mkazi wa Kihonda hapa kusema kweli tunapata hadhi kubwa sana. Na Kihonda sasa hivi kama unavyojua ni mji mkubwa na ipo ndani ya manispaa. Kwa hiyo hadha hii kwa mimi maoni yangu kama mwananchi hapa Morogoro manispaa na mkazi wa Kihonda, viongozi, hii barabara mji huu wa Kihonda ushakuwa mkubwa, barabara hii hizi itabidi wazitengeneze ziwe hadhi kama za manispaa, waweke lami, kwa sababu Kihonda ni mji mkubwa sana na huku kuna wakazi wengi sana wanaenda Lukobe, Manyuki, kuna shule, kuna watu wanadamka wanaenda kazini, hadha kubwa sana. Kama hivi mvua kidogo ikinyesha, basi maji yanatiririka, barabara zinakuwa mbovu. Wazitengeneze hii barabara kwa sababu ni kubwa, waweke lami mpaka Lukobe, alafu pia waangalie miundombinu ya huku wapi mwendo kasi, kwa sababu haya maji yamekuwa sasa hivi hata mvua ndogo ikinyesha mafuriko. Waangalie maji, chanzo cha maji yanatoka huku, tatizo nini? Watengeneze miundombinu ili mradi maji yasisumbue wananchi kama hivi kila saa mafuriko, mafuriko, tunapata hadhi kubwa sana.
Kwa kweli tunapata shida kubwa sana wakati mvua inaponyesha. Kwa sasa hivi imefikia kipindi ambacho mvua ikinyesha kidogo tu basi maji yanashuka kutoka huko Azimio yanayotokea Mkundi, basi yanashuka hapa maeneo ya kwa Bwana Jela. Inakuwa ni hata watoto wanapotoka shule ni mpaka wavushwe. Wakati mwingine sasa wanapovushwa watoto na magari na pikipiki, basi inakuwa ni shida tupu. Na wakati mwingine mvua zinanyesha kipindi ambacho watoto wanaruhusiwa kutoka shule. Kwa hiyo wanapofika hapa basi hakuna msaada wowote, ni mpaka wazazi wafike hapa ili waweze kupokea watoto wao hapa, kwa sababu wanapokuta watu wengine inabidi wawazuie wasiwaruhusu kuelekea nyumbani, kwa sababu wakati mwingine yatokea hata maafa ya vifo, watoto wanachukuliwa na maji.
Pengine nini ushauri wako au wito wako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa?
Mimi ushauri wangu kwa serikali ni kwamba waweze kutusaidia kule juu mwendokasi, kuna madaraja ambayo yameelekezwa huku yanashusha maji huku. Kwa hiyo watutengenezee miundombinu, ikiwezekana haya maji yaweze kupita sehemu ambazo zinahusika. Kama kuna sehemu ambayo hata watu wanaweza kuhama ili kupisha miundombinu ambayo inatoa maji kule kupeleka mtoni.
Hapa mara kwa mara kama hivi mvua zikianza kunyesha, madhara ndio kama hizi tunazoziona zinatokea hivi. Lakini maji mengi sana yanatokea huko sehemu moja zinaitwa Mkundi, Makunganya. Kwa maji yale yote yanaungana yanashuka hivi huku chini.
Unahisi shida ni nini?
Ni hizi mvua tu. Mimi naona ni mvua, lakini changamoto hizi si miaka ya nyuma, yani itokee mara chache chache sana, lakini mvua zimekuwa kubwa sana.
Lakini
Kwa kama sasa hivi mvua ikinyesha kubwa, huwa ni nini ambacho kinatokea maeneo haya?
Maafa kama hivi tunatembea kwa miguu, gari haziwezi zikatembea.
unahisi nini, unatamani nini kifanyike sasa katika hiki?
Watengeneze miundombinu ya nani ya maji haya, tengeneza mifereji, kuyatafutia maji njia ili yaweze kupita.
Mama, huku ulikuwa unatokea wapi?
Mimi natoka sehemu moja inaitwa Lukobe. Napo shida ni hizi za barabara. Nimekuja mpaka hapo mbele, nimepanda bajaji kwa shilingi 1500.
Ambapo siku za kawaida unapandaga shilingi ngapi?
Siku za kawaida tunapanda 1000 mpaka mjini.